Katika ulimwengu wa michezo, kila bingwa huanza na ndoto. Nyuma ya kila kipaji kuna juhudi, nidhamu, kujituma na mtu anayekuamini kwamba unaweza kufika mbali. Leo tunakutana na vijana wawili kutoka Fountain Gate Sports Academy Under 11 ambao safari yao si ya soka pekee bali pia ni simulizi ya mafanikio katika elimu. Malcolm Magige na Benson Luhuga ni miongoni mwa vijana wanaochanganya elimu na michezo, huku hivi karibuni wakifikia hatua nyingine muhimu katika maisha yao, kuhitimu elimu ya darasa la saba. Lakini kilichofanya mafanikio yao kuwa ya kipekee zaidi ni namna walivyoweza kufanya vizuri katika michezo na darasani. Katika mahafali yao ya darasa la saba, vijana hawa wawili walitambulishwa kwa uwezo wao katika michezo na kutunukiwa tuzo ya MVP, ishara ya kuthamini juhudi na mchango wao katika eneo la michezo. Hivyo, kwao kuwa bora hakukuishia ndani ya uwanja pekee. Walionyesha pia kwamba kipaji cha michezo kinaweza kwenda sambamba na elimu. Ni vijana wawili wenye ndoto kubwa, lakini pia wanaelewa jambo moja muhimu, kwamba safari ya mafanikio inahitaji uwiano. Darasani wanajenga maarifa, uwanjani wanajenga kipaji, na katika yote mawili, nidhamu ndio msingi wa safari yao. Kwa Malcolm, soka limekuwa zaidi ya mchezo. Ni sehemu ya maisha yake, sehemu ambayo amejifunza nidhamu, utulivu na umuhimu wa kufanya kazi kwa bidii. Na kutambuliwa kama MVP katika mahafali yake ni kumbukumbu nyingine inayompa sababu ya kuendelea kuamini katika kipaji chake.
Kwa majina naitwa Benson Fides Unga na ni mchezaji kutokea Academy ya Fountain Gate Academy School. Asanteni Fountain Gate kwa malezi yenu bora na mpaka sasa nimechukua MVP wa Misericordia. Asanteni, asante kocha Karima, asante kocha Chama, asante kocha Ngadi. Asante.
Na kama ilivyo kwa Malcolm, Benson pia anaamini kwamba hatua aliyoifikia si mwisho wa safari, ni mwanzo wa ukurasa mwingine. Kutoka darasa la saba kwenda hatua nyingine ya elimu, huku akiendelea kulinda na kukuza kipaji chake cha soka.
Safari yangu ya elimu na soka ni kwamba ratiba za shule huwa saa zingine zinabanana. Kuna muda unatakiwa uingie darasani ujifunze uweze kuviweka kichwani ili uweze kufaulu, na kuna muda unatakiwa utafute muda na binafsi ili uweze kufanya mazoezi ili niweze kukuza kipaji changu cha mpira.
Kwa upande wa kocha, yeye alisema nyuma ya maendeleo ya vijana hawa kuna mazingira ya mafunzo, walimu na makocha wanaoamini kwamba kujenga mchezaji bora kunaanza kwa kujenga mtu bora. Fountain Gate Sport Academy inaendelea kutoa nafasi kwa vijana kukuza vipaji vyao huku ikisisitiza umuhimu wa elimu, nidhamu na tabia njema. Vijana hawa wameonyesha juhudi kubwa, wamekuwa wakijituma katika mazoezi na pia wameonyesha uwezo mzuri katika masomo. Wanajivunia hatua waliofikia na wanawasisitiza waendelee na elimu huku wakiendelea kuendeleza vipaji vyao vya soka.
Kwa majina naitwa Coach Karim, ni coach wa Fountain Gate Kids Soccer Academy. Mimi ni mmoja wa walimu ambao nilimpokea Benson na Malcolm kipindi anafika kuja kuendeleza kipaji chake. Kipindi tunampokea tuliona mtoto mwenye kipaji kikubwa, wenye vipaji vikubwa wote wawili. Walifika mwanzoni, ingawa kipaji chake kilikuwa, lakini alikuwa na vitu vichache ambavyo vya msingi hana. Sisi kama walimu tukaona ni namna gani ya kuweza kukuza na kuendeleza kipaji chake na kumuongezea vitu ambavyo alikuwa hana ili awe navyo mpaka kwenye performance aliyokuwa nayo sasa. Yeye mwenyewe ni walikuwa wasikivu, wao pia walikuwa wasikivu na kuelewa matendo yote ambayo wanaelekezwa na sisi walimu na wao kufanyia kazi mpaka walipofikia ni matunda yao kwa usikivu wao uwanjani, kwenye mazoezi. Ni kuwapongeza, wamejitahidi, Mungu awajalie wafike mbali. Ya Malcolm alikuwa anatumia mguu mmoja. Yeye kwa kipaji chake Mungu alichomjalia alikuwa anatumia mguu mmoja. Sisi kama walimu tukaona kuna namna ya kufanya atumie miguu yote miwili, maana mpira wa sasa hauhitaji mtu ambaye anatumia mguu mmoja pekee. Kwa hiyo tukaongeza namna ya kumuelekeza na kumfundisha mazoezi yote anapaswa kufanya kwa miguu yote miwili.
Tuzo ya MVP waliopata ni motisha kwao na pia ni mfano kwa vijana wengine kwamba ukiwa na nidhamu na kujituma unaweza kufanya vizuri katika maeneo yote mawili. Hatua ya kumaliza darasa la saba ni mwanzo mwingine wa safari kwa Malcolm Magige na Benson Luhuga. Ukurasa mmoja umefungwa na mwingine umefunguliwa. Wameonyesha kwamba unaweza kuwa mwanafunzi mzuri na wakati huo huo ukawa na kipaji kinachong'aa ndani ya uwanja. Tuzo ya MVP walioipata katika mahafali yao ni ushahidi wa juhudi zao, lakini pia ni ukumbusho kwamba safari ya mafanikio bado ni ndefu, ndoto zao bado zipo. Ndoto ya kuendelea na elimu, ndoto ya kuwa wachezaji bora, na huenda siku moja ndoto hizo zikawafikisha kwenye viwanja vikubwa zaidi, wakiliwakilisha Fountain Gate na hata taifa lao. Kwa sasa safari inaendelea ndani ya darasa, ndani ya uwanja na ndani ya ndoto zao. Ni mwendelezo mwingine wa programu ya Kids Soccer kutoka Fountain Gate Academy, programu ambayo wiki hadi wiki imeendelea kuvutia watoto na vijana wengi zaidi wanaojiunga kwa ajili ya kujifunza na kukuza vipaji vyao kupitia mchezo wa soka. Kwa upande wa Arusha na Dar es Salaam, mwitikio wa wazazi na watoto umeendelea kuwa mkubwa, huku idadi ya vijana wanaojiunga na mafunzo hayo ikiongezeka kila wiki. Mazingira rafiki ya kujifunzia, mafunzo yanayoendana na umri wa watoto pamoja na usimamizi wa makocha vinaendelea kuifanya Kids Soccer kuwa sehemu muhimu kwa watoto wanaopenda soka na wanaotamani kujifunza misingi sahihi ya mchezo huu tangu wakiwa wadogo. Lakini wiki iliyopita kulikuwa na tukio la kipekee katika Kids Soccer Fountain Gate Tabata, ambapo kwa mara ya kwanza mafunzo na michezo ya watoto yalifanyika wakati wa usiku. Hali hiyo iliifanya siku hiyo kuwa tofauti na zile ambazo watoto wamezoea, huku vijana wakipata nafasi ya kuendelea kucheza na kujifunza soka katika mazingira mapya ya muda wa usiku. Kwa Fountain Gate Academy, kuendelea kupanuka kwa Kids Soccer Program ni sehemu ya dhamira ya kujenga kizazi cha watoto wenye msingi mzuri wa soka, nidhamu na upendo wa mchezo huo. Na kadri wiki zinavyokwenda, idadi ya watoto wanaojiunga inaendelea kuongezeka, jambo linaloonyesha namna programu ya Kids Soccer inavyozidi kupata nafasi kubwa kwa watoto na wazazi katika maeneo mbalimbali. Hii ni Kids Soccer ya Fountain Gate Academy, mahali ambapo ndoto za soka huanza tangu utotoni. Wanafunzi wa Fountain Gate Academy Dodoma Secondary School wanaendelea na mashindano ya Interclass Competition yanayowakutanisha wanafunzi kutoka kidato cha kwanza hadi kidato cha nne. Mashindano hayo yamekuwa sehemu ya kuwajenga wanafunzi kupitia michezo, huku yakitoa nafasi kwa vijana kuonesha vipaji vyao katika mchezo wa soka na kukuza ushindani wa kipekee miongoni mwa madarasa. Lengo la mashindano haya ni pamoja na kuibua na kukuza vipaji vya wanafunzi katika soka pamoja na kuandaa vijana wenye uwezo wa kufanya vizuri katika mchezo huo katika miaka ijayo. Akizungumza wakati wa mashindano hayo, mwenyekiti wa mashindano amesema kuwa mashindano hayo yanaendelea huku yakisisitiza umuhimu wa michezo katika kujenga vipaji, nidhamu, ushirikiano na kuandaa kizazi cha vijana wenye uwezo katika soka na michezo kwa ujumla.
Kwa majina naitwa Deogratias Maunye, ni mwenyekiti wa bodi ya ligi, bodi ya mashindano Fountain Gate Dodoma Sekondari. Tuna siku ya nne kwenye mashindano yetu ya Interclass Competition. Tunashukuru Mungu, vipaji tunaviona, mashindano yanaendelea vizuri. Kwenye junior tuna timu sita ambazo tunatafuta timu nne za kucheza nusu fainali mpaka fainali. Mpaka sasa hivi nafikiri tumebakisha mechi moja moja kutafuta zile timu nne ambazo zitaenda nusu fainali. Pia kwa upande wa senior tuna timu nane ambazo tunatafuta timu nne ambazo mpaka sasa timu mbili zimesha qualify. Kwa hiyo tunasubiri timu zingine mbili ambazo na zenyewe zitakuja kuungana na zingine kwenda nusu fainali. Mashindano tunayaona vizuri, na lengo la mashindano sio zawadi tu, ila lengo la mashindano ni kutafuta vipaji. Makocha wapo kazini, vipaji wanaviona, tunaona vijana wanavyoonyesha talenti zao nje ya darasani. Kwa hiyo tunashukuru mashindano yanaendelea vizuri na tunaendelea vizuri, vipaji tunaviona, tunaendelea kutafuta na tunaendelea kutengeneza vipaji. Hapa ukifika Fountain Gate Dodoma Sekondari ndipo vipaji vinapozaliwa, ndipo vipaji vinapotengenezwa. Kwa hiyo tunashukuru mpaka sasa mashindano yanaenda vizuri, asanteni.
Kwa majina naitwa James Joseph. Nashukuru Mwenyezi Mungu tumecheza game salama, tumemaliza game salama, na pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu hatujapata majeraha kwenye timu yetu. Hawa wapinzani walikuwa bora kwenye mawinga wao. Tuliamua kucheza tu pasi, tusicheze kwa kuchaguana, kusema sijui huyu anajua huyu hajui, hamna. Tucheze kila mtu aonyeshe alichonacho. Na pia
Mpaka kufikia hapo ndio mwisho wa kipindi hiki kwa wiki hii. Ungana nami kwa taarifa nyingi zaidi Jumanne ijayo. Mimi ni Naila Shomari, Fahari ya Tanga.